Ndio tunakuja sasa, ilikuwa upendo na nini na heshima, ndio nakuja hiyo ambayo mara nyingi tunaiweka kama namba moja, kutii mume wako. Wake watiini waume zenu, ndio Biblia inasema hivyo. Utii unapaswa kufanywa kama huduma kwa Bwana, si ndio? Imeandikwa hivyo katika Efeso, watiini waume zenu kama kumtii Bwana. Maana yake ni kwamba utii wenyewe ni kama huduma kwa Bwana. Mfano wa utii wa Kristo kwa Baba Yesu, imeandikwa hivyo katika Wafilipi, akamtii Baba hata mauti. Ilikuwa ni huduma ambayo Yesu amekuja kuifanya. Ndivyo ilivyo hata sisi kama kanisa, ndio mfano. Ndoa ni mfano wa Kristo na kanisa, na uhusiano wetu na Kristo, kanisa linamtii Kristo. Kwa hiyo utii sio kitu kibaya kama watu wengine wanavyodhani. Kuna mtu mmoja aliyerusha, sijui kama hii ni kweli, kijana mmoja ameenda kufunga ndoa Ulaya. Ni kijana mdogo tu, anafunga ndoa na lijimama nene hivi la kizungu. Wako mbele ya mchungaji. Sasa wanakula viapo. Wanapokula viapo hivyo, wakafikia mahali pa kutii. Nitakutii. Yule mama nikageuka ninamwambia, obey what? Yaani anamwambia kutii nini? Yule mama akagoma kabisa, akamwambia unasema nitakutii. Yule bwana harusi anajaribu kumbembeleza mke wake, awe sema tu haya maneno. Amna hiyo, kutii nini? Mimi siwezi kutii hayo maneno, yaondoke hapo kwenye hiyo nani, agano hilo tunalolifanya. Mzungu amekataa kabisa. Sijui ndoa ilishaje, kwa maana jamaa hata kusema mwendelezo wake. Kwa sababu Ulaya neno hilo katika makanisa mengi wameondoa hilo neno nitakutii sijui na nini, wameondoa hiyo. Lakini nataka tujue hivi ya kwamba kutii na kuonyesha unyenyekevu haumaanishi wewe ni mnyonge. Haimaanishi hiyo. Haimaanishi ya kwamba identity yako, utambulisho wako unapotea, kwamba wewe sasa hufanyi chochote, unabaki tu ni mtu wa kutii, unabaki tu mtu wa kukubali kila kitu. Haina maana hiyo. Haina maana ya kwamba ujihisi ya kwamba kutii basi utakuwa ni mtu wa kutumiwa tu. Na haina maana ya kwamba kumtii mume wako basi yeye mume wako ndio atakuwa mvunja sheria, anafanya anavyotaka yeye mwenyewe. Haina maana hiyo. Ni mwongozo tu ambao Yesu ametupa, akilinganisha Mungu Baba na Yesu, Yesu na kanisa, kanisa na mke. Bwana asifiwe sana. Utii, unyenyekevu unamaanisha ni mwitikio kwa mume wako ukiwa na mtazamo wa uumbaji wa Mungu kama alivyokusudia katika mtiririko ule ambao mmeufanya. Kumtii mume wako kunaonyesha utayari wa kufuata mwongozo wake na sio udikteta wake. Kumtii mume wako kwa kumtia moyo kwenye jambo analolianzisha. Kwa hiyo hiyo ni neno la Mungu kama nilivyosema. Ukiona mtu ana shida na utii kwa mume wake, maana yake ni kwamba anakataa lile ambalo Kristo anataka. Kristo ndiyo bosi wa ndoa, yeye ndiyo kichwa, na yale tunayofanya katika ndoa tunayofanya kwa sababu yeye ametuamuru. Wake wameitwa kuwasaidia waume zao ili waweze kufaulu.